Najifanya mmeninasisha, eh? Najiona nyie wakulungwa. Sasa ngoja niwaonyeshe.
Hapa kwangu mshirikina hawezi kupita kizembe. Sasa basi, nitakutia aibu mpaka watu wakukute. Facundo Madonna.
Mavi nyo chaiwe.
Msusi mchawi.
Wewe mbona sikuelewi? Mara ya mwisho nilikwambia uje hapa na chungu. Mbona umekuja mwenyewe huko tupu na unalia?
Mama, mimi sielewi nini kimetokea. Ni kweli uliniagiza nikuletee, lakini chungu kimepotea.
Unasemaje? Hivi wewe ungekuwa ndo mimi ungeelewa hicho unachokiongea? Naona sasa umeanza kuwa msaliti. Sasa nisikilize kwa makini. Tunatakiwa kufanya haraka kabla huyu aliyokichukua hajaleta maafa kwenye chama chetu.
Mama mdogo, tunawahi wapi? Mbona ni mageni kwangu?
Nyamaza wewe. Tunatakiwa kukusanya nywele za watu watano. Ni muhimu kupita kila nyumba kuwasuka watu ili tupate nywele zao.
Mbigili, ni mara kadhaa nimekwambia jisikie huru na nichukulie kama kaka yako. Kwa hiyo sipendi kukuona unazurura ovyo kama mtoto ambaye hana kwao.
Kaka, kuzurura kwangu ndo kunanifanya nijue mengi zaidi licha umri niliokuwa nao. Na nikwambie tu, kwa sasa wachawi wamemiliki hazina itakayokuja kuwatesa wengi.
Hazina?
Na hazina hiyo ni chungu kilichozikwa miaka kadhaa iliyopita.
Unaweza kuniambia nani anamiliki hicho chungu?
Sudi kutwa na lalama, analia, anaumia, mapenzi yanamtesa.
Na ya unyama e, na ya unyama e, na ya unyama e, na ya unyama e, na ya unyama e.
Nyita.
Kalulete. Wanguku. Kwanza kabisa niwape pole kwa yote ambayo amewakuta.
Sudi, acha shobo, sema kilichokuleta. Domo kama nyama ya nyongeza.
Sawa. Nimestajabika leo kumsikia Mbigili akisema kuwa kuna hazina ambayo imeibwa na wachawi. Na sikumuelewa vizuri, nikaona bora nifike hapa kwanza.
Sudi, tusipokuwa makini kuanzia sasa, huu mji utakwenda kuwa kama uwanja wa vita Badr. Na mimi nikiwa kama Kalulete Mwamba, siwezi kukubaliana na hizi dharau. Sudi, umenielewa?
Mimi nimekuelewa Kalulete, na niseme tu mimi niko sambamba na wewe.
Mizimu na igone, lelo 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 mizimu na igone, lelo.
Nyita.
Salma, katika zile nyumba tano tumebakiza moja tu ambayo ni hii hapa.
Lakini mamdogo.
Lakini nini? Ujasiri ni jadi yetu. Acha upumbavu wewe.
Msusi umeleta shida, tena so kawaida. Unazani unapata faida, kumbe watu unaumiza. Msusi unaanga mchana kutwa uogopi, unaanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msusi mchawi, msusi mchawi.
Mate. Mama, mateso. You confuse my head. You confuse my plan. Kwa nini lakini? Kwa nini mdogo wangu unajitesa kama hivi? Kwa nini nimeshindwa kukusaidia? Ha? Nimeshindwa mimi. Unafahamu jinsi gani nakupenda mdogo wangu? Unalijua hilo, unalijua. Kwa nini mateso mdogo wangu? Mimi nakupenda sana. Unalijua mdogo wangu kwa jinsi gani ninavyokupenda. Sio kama nashindwa mimi kukusaidia. Najua kuna watu ambao sikupenda, wenye husda na wewe mdogo wangu. Najua hilo, najua. Shida. Kwa nini nimeshindwa kunipa taarifa? Kwa hiyo mimi nimeshindwa kumsaidia mdogo wangu. My blood, damu yangu. Nini maana yake hii? Unataka nijisikieje mimi kwa mfano? Shida. Naumia. Naumia mimi. Naumia ndani kwa ndani. Wewe hujui tu.
Kaka, niliona nikimfikisha kwa Kamgaya taweza kumsaidia, lakini cha ajabu tumefika kwa Kamgaya, Kamgaya anatuacha hapo, hatuna msaada wowote. Nashukuru Mungu hata umekuja.
Mimi namjua Mgaya kiunaga ubaga. Mgaya sio mtu mzuri katika maisha yako. Sio mtu mzuri kabisa Shida. Na wala haustahili kabisa kuwa karibu naye Mgaya. Ana roho ngumu sana. Ni mtu mbaya sana kwenye maisha yako. You know what I'm saying? What I'm talking about?
Itakuwaje endapo mke wangu atarudi na nguvu ambazo zimezidiwa uwezo na hicho chungu? Sasa ili kumwokoa mke wangu ni lazima nikipate mimi iko chungu mapema.
Najua unachokifikiria. Bila shaka unaanza jinsi gani ya kupata chungu. Nitakusaidia, lakini kwa makubaliano.
Makubaliano? Makubaliano gani?
Ni siku kadhaa hujanionyesha mama yangu. Nitakusaidia kukipata chungu na wewe utanisaidia kumpata mama yangu.
Mbigili dadangu, kwanza nikutoe hofu kwenye hilo, na Nikwambie tu, nisaidie tufanikishe hili. Likifanikiwa vizuri, mimi nakuahidi mamako utampata. Niamini mimi.
Msusi umeleta shida tena so kawaida.
Hivi wewe, kwa nini unashinda na nguo za kazini? Aya, leo una umbea gani? Maana uishie umbea kama gazeti la udaku.
Umbea? Uhejichanganye uone watu wanavyokuzika mapema.
Wananizika? Mbona sikuelewi una maana gani?
Siku zote jua alimgoji mvivu.
Wewe, hicho chungu umekitoa wapi? Lete nikushikie.
Tulia hivyo hivyo,
Lete nikushikie, umelewa.
nabeba mwenyewe. Nimelewa, mi ndo gogo la choo.
Msusi unaanga mchana kutwa uogopi, unawanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi.
Yaani kikweli kabisa hii si picha halisi kabisa. Hii sio kabisa picha halisi. Mgaya, hivi una roho ya kiasi gani wewe? Mbona umekuwa na roho ya kinyama kiasi kama hichi? Sisi kwenye ukoo wetu hatupo kabisa hivi, hatupo kabisa hivi. Kwa nini wewe lakini? Kwa nini kwako wewe hivi? Kwa nini? Unashindwa hata kumwangalia ndugu yako na kumjali na kumthamini? Shida iko wapi? How come?
Oya we. Hivi kwa sababu ukae naye karibu, si ndio? Kwa sababu wewe uko mbali ndio unaweza kunilopokea mimi chochote vile unanikolomea kama vile unaniweza. Wewe mambo yake huyu huyajui? Au hujawahi kuyasikia? Hujawahi kupigiwa simu na dada yako? Mimi sijawahi kupigia simu kukwambia tabia zake. Sikiliza. Mimi huyu nimemchoka. Nimemchoka kabisa, sitaki hata kumsikia, nimemchoka. Hivi mtu gani huyu? Mwenye akili ya kawaida kabisa anaweza kwenda kumbaka bibi kizee, bibi kizee. Hasa alikuwa anataka nini kwa yule mama? Alafu mimi niko naye nimemng'ang'ania tu jamii yote, naona mimi kama mimi labda nafuga malazi, nafuga watu waovu, wajinga. Sasa nisikilize. Hii dunia na Mwenyezi Mungu alisema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu ilionekana watu tungeweza kutembea kwenda Marekani wapi wapi, lakini sisi tusiweza kwenda mbali sisi. Malipo sio duniani. Malipo hapa hapa kivule, hapa hapa.
Mgaya, enough! Inatosha. Unazungumza nini hapo? Nini maana yake? Yaani unazidi kuongea utumbo ambao sikutegemea kwenye akili yangu au kwenye masikio yangu kusikia hata siku moja. Ni mtu ambaye tunakutegemea kama brother. Unakosea sana ndugu yangu. Kumbuka huo sio binadamu. Kabisa nakwambia, huko unapoelekea kabisa sio sehemu sahihi. Leo kwake, kesho ni kwako hii. Please try to understand me. Unakosea sana.
Kwanza samahani kaka zangu. Unajua sisi ni tumbo moja. Sisi ni ndugu. Haina haja ya kurumbana. Tunafaidisha majirani na watu kwa ujumla. Sisi natakiwa tukae chini tuongee, tujue tunafanyaje kuhusu huyu. Kukaa kurumbana hivyo sio, afu nyie ni wakubwa. Kuweni basi, mnakuwa kama watoto.
Sasa huyu ndo kaongea jambo la maana sasa. Ushaona? Ndio maana unaambiwa hivi, usimdharau chizi kwenye msiba, anaweza akatoa wazo. Jamani, sasa msimalize na nyinyi marehemu. Mimi sasa nitawaambieni kitu kimoja. Nitawapelekeni kwa mtaalamu. Atawasaidia.
Okay. Anyway, hamna shida.
Salma, sijawahi kuona jitu jinga pumbavu kama wewe. Umewezaje kuruhusu chungu kichukuliwe?
Nahisi kuchanganyikiwa. Mpaka sasa hata mimi sielewi kinachoendelea.
Sasa nisikilize. Chungu kinamilikiwa na mmoja kati ya wachawi. Na ili kukipata hicho chungu ni lazima tumtumie binti anayeitwa Mbigili.
Mamdogo, kwa taarifa nilizozipata, ili tukipate tena chungu inabidi tumpate binti Mbigili.
Mbigili?
Kamtume, kamtume, kafukue dawa ile, dawa ile, dawa ile. Kamtume, kamtume, kafukue dawa ile, dawa ile, dawa ile.
Salaso. Lile wezage gologwa imana zi.
Zi.
Mazila dumpambi nondo ngongode.
Nande.
We mazila tufa.
Yankini.
Ntawa havehanye.
Hai wewe.
Ntuwa tuzogolo pamanana ngudu mahili.
Ndunzenzo ndupa mbinon.
Wana imana vose yatetegema fili wabati yakakulete mwamba.
Kamtume, kamtume,
kafukue dawa ile, dawa ile, dawa ile.
Kamtume, kamtume,
kafukue dawa ile, dawa ile, dawa ile.
Kamtume, kamtume,
kafukue dawa ile, dawa ile.
Kamtume, kamtume, kafukue dawa ile, dawa ile, dawa ile. Hapa
tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Hapa tulipo we pananuka kivumbasi na hatujakiona. Hapa tulipo wewe.
Dada hapo, naomba hapa mtupishe kidogo kwenye hili.
Unashangaa nini?
Salasa. Emizewe wageni awo, wageni awo, wageni awo, wageni awo, wageni awo, wageni awo, wageni awo,
emize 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 emize.
Ili swala sio dogo. Huyu lazima akafanyiwe tambiko kwenye makaburi ya Songea Mbano. Ila hapa tushaianza tiba. Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Emizewe
wageni hao, emize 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 emize
wageni hao, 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 wageni hao.
emize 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 emize
Ukikuwa utajua kila kitu. Mwana kalolete alonga.